Jambo mtazamaji popote ulipo, ni Jumanne adhuhuri nyingine ya tarehe 20 mwezi wa Februari mwaka 2024. Wakati mwingine mwafaka mtazamaji, tunakongamana hapa ni kufahamishe taarifa za Kurunzi Mashinani. Kumbuka mtazamaji, unaweza katufuatilia pia kwenye mtandao wa kijamii, ukurasa wa Facebook ni @KBCChannel1, kule mtandao wa X ni @KBCChannel1, kwangu ni @KhaleedAbdullahi. Susan Thuku ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Karibu tuandamane hadi tamati. Mtazamaji, hospitali ya matibabu maalum na mafunzo ya chuo kikuu cha Kenyatta imeanzisha upasuaji wa kurekebisha matiti ya waathiriwa wa saratani ya matiti. Mwenyekiti wa bodi ya hospitali hiyo Profesa Olive Mugenda amesema yamkini wanawake 10 watapokea huduma hizo kuanzia juma hili, na akatoa wito kwa serikali na wadau wengine kukadiria kutoa ufadhili kuwezesha waathiriwa zaidi kunufaika. Na mtazamaji, sasa nataka nikupeleke kule kaunti ya Mombasa ambapo naarifiwa kuwa mwenzangu Ann Mburu yuko pale kutuarifu nini kinajiri pale. Nataka nikupeleke moja kwa moja kwenye kaunti ya Mombasa, tuungane na mwenzetu Ann Mburu. Ann, kwako. Naam, ni mwenzetu Ann Mburu ambaye anaonekana kuwa bado kuna hitilafu ya mitambo, lakini tutakuwa wenye kufuatilia swala hilo kwa kina. Mtazamaji, tutakuwa tukuletea taarifa hiyo na tutakuwa tunaungana naye muda mfupi hapo baadaye. Sasa tunataka tuelekee kule tupate taarifa ambayo inafungamana na afya, ambapo hospitali ya matibabu maalum na mafunzo ya chuo kikuu cha Kenyatta imeanzisha upasuaji wa kurekebisha matiti ya waathiriwa. Tupate taarifa hiyo. Mtazamaji, samahani kwa hitilafu hiyo ya mitambo. Tukisonga mbele, zaidi ya wasichana 120 katika kaunti ya Pokot Magharibi wanasimulia kuhusu ustahimilifu, ujasiri na kujitolea kwa hali na mali wanapotafuta elimu, huku wakiandamwa na tamaduni potevu. Licha ya kupata hifadhi katika shule ya upili ya wasichana ya AGC Tipet, ndoto ya kufaulu maishani bado ni changamoto kubwa. Pata hii taarifa.
Kwenye milima na mabonde ya kaunti ya Pokot Magharibi, ukivuka mto mkubwa wa Takai, majengo yasiyo na madirisha yanaonekana kukaidi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni shule ya upili ya wasichana ya AGC Tipet Ambayo ni hifadhi kwa wasichana ambao wametoroka kutoka ndoa za mapema na tamaduni nyingine potovu kama vile ukeketaji. Kufika katika taasisi hii ni kibarua kigumu. Katika shule hii, miongoni mwa wanafunzi 120 ni Abigail Jeruto, mwanafunzi wa kidato cha kwanza ambaye safari yake ya kuwasili hapa shuleni ilikumbwa na msukosuko baada ya kutoroka kutoka kwa ndoa ya mapema ambapo alikuwa ameolewa kama mke wa tano.
Nikaolewa na iko upendo kwangu vile niliolewa na mtu wa bibi watano. Nikakaa nikafikiria, nilipitia machungu sana. Siku moja nilikuwa natoroka kwa hiyo nyumbani, kwa hiyo boma. Nikakuja mpaka njiani nikapata watoto ambao kuna mtoto Tipet, nikawafuata nyuma, nikakuja nikapata madam.
Hali ni sawia kwa Lilian Cherop ambaye pia ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza.
Usiku nikaamsha karibu saa 5 hivi, nikamwambia niende huko nifuate hao watu. Nikaenda mpaka wakanipeleka na pikipiki, na sio kupenda kwangu niende huko. Wakanipeleka mpaka huko, wakanibebea na pikipiki. Kesho asubuhi wakanitaka niende nitahiriwe. Nikakataa, nikapiga nduru hadi mapolisi wa nini karibu huko kwetu wakakuja kunisaidia.
Wasichana ambao simulizi zao zinaonyesha kuwa sawia na zile za wale wengine 120 wako kwenye njia panda, kwani hawawezi kurudi nyumbani wakati shule zitakapofungwa.
So ningependa kwamba kama serikali mnisaidie vile ningependa, kwa sababu tukianza kama hakuna pale nilienda kukata kama mwalimu, ningeomba tu mnitafute pale nakaa.
Niko naye tu. Sasa hivi hata wakifunga shule sijui mimi naenda wapi, mimi nakaa tu shule, lakini principal ametuambia tukae tu shule hivi. Hatuna ma uniform.
Licha ya shule ya wasichana ya AJC Tipet kuwapa hifadhi, inakabiliwa na changamoto si haba. Haina maktaba, mabweni, madirisha au milango, na wasichana hawa wako katika hatari ya kung'atwa na nyoka, huku punda wanaopita humu wakiharibu vitabu vyao.
We have a lot of problem with mosquitoes. The classes are open. We have insects coming in. We have snakes crawling into the classrooms. We have one class that we rarely use because of the snakes that keep coming from under. If you look at the classrooms, they are not complete. We have a problem with the community herds, especially the donkeys. We have donkeys eating up our students' books. Once in a while, I've had to buy several books because we cannot lock up most of the classes.
Amina Wanjiru, mwanafunzi wa kidato cha 4, anajiuliza atafanyaje mtihani kwani hawana maabara wala vifaa vya maabara.
And we were just waiting until we meet it on our KCSE, which it is obvious that it will be difficult for us because it will be the first time we will be interacting with the apparatus.
Mwalimu Mkuu Ifi Mugalo amesema wasichana wengi hawana vyeti vya kuzaliwa na hivyo ni vigumu kwao kusajiliwa. Anatoa wito wa walimu zaidi na ufadhili.
Because without the birth certificates, on the NEMIS portal, we find we have around 15 or 20 students, yet we have 120 right behind us.
We are forced to retain them in the school with or without school fees, because we always say that we see those who are being eloped and brought back to the school, we tend to accept them without rejection because of the school fees.
Jamii ambayo inashukuru kuwa na shule katika eneo hilo sasa inaungana na wanafunzi kuomba usaidizi wa serikali.
Mimi ni mtu wa kwanza hapa, mama wa kwanza hapa, nilianza hapa shule, nilitumia drum ya kuwa blackboard, nikachukua magaa, nikatumia kuwa chokaa. Sasa nikapambana hivyo mpaka Mungu akatusaidia hivi. Principal yetu hapa akakuja, akakuwa msaada kwetu, akakuja kutusaidia kabisa kuenda kuingia ingia huko kwa baba zetu, kutoa watoto wako huko msituni, watoto wamepotea huko. Huku sasa kusema school fees hatuna, kusema nini hatuna ya shule. Principal wetu hakuwa msaada sana, tunarudia Mungu asante kwa sababu ametusaidia kwa watoto wetu.
Ili kutimiza ndoto za elimu bora, sasa wanatumai serikali au wasamaria wema watawasaidia. Sarafina Robi, Kurunzi Mashinani.
Naam, mtazamaji, wacha sasa nikupeleke moja kwa moja kwenye kaunti ya Mombasa, eneo la Fort Jesus, ambapo tuna Ungana na mwenzetu Juni Karisa atupatie tu taswira inayo ama taarifa inayofungamana na mzozo inayoonekana kushuhudiwa katika baraza la Waislamu hapa nchini, yani SUPKEM. Tuungane naye Juni Karisa na atupatie taarifa na taswira kamili kuhusiana na taarifa hiyo. Kwako Juni Karisa.
Naam, hujambo Khalid, tunakujia moja kwa moja kutoka Fort Jesus Mombasa, ambapo hii leo nipo na baadhi ya viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu la SUPKEM likiongozwa na naibu mwenyekiti, ambapo hii leo wanatia sauti yao kuhusiana na mzozo ambao unaendelea katika baraza hilo. Hapo jana Balozi Yusuf aliweza kufika katika maeneo makuu ili kuona kwamba uongozi wake ambao ulibatilishwa kuanzia mwaka 2017 umeweza kubatilishwa na yeye aweze kuidhinishwa kama mwenyekiti halali, lakini tumeona kwamba wale ambao wanakalia uongozini kwa sasa wameweza kukataa agizo hilo, na pale tuliona vurugu baina ya wafuasi hao na polisi, na hivi leo wacha tu tupate tu sauti yao viongozi hapa katika eneo la kaunti ya Mombasa kuonekana kwamba je, wanamtambua kweli yule balozi kama mwenyekiti halali wa SUPKEM ama bado Hassan ambaye anakalia sasa uongozini ndio anayemtambua. Nipo naye naibu mwenyekiti atatupa tu mawili matatu kuhusiana na msimamo wao. Karibu sana KBC, naona umeongozana na jeshi zima hapa. Kauli yenu mbiu leo mchana ni ipi?
Balozi Ambassador Nzibo tulimtoa.
Tutaanza na majina alafu na cheo chako.
Mimi kwa majina naitwa Muadhar Khitami, ni Deputy National Chairman. Nataka kuambia Waislamu wote na wananchi wote kwamba Nzibo alitolewa na wanachama. Hawezi mtu mwingine yoyote kumregesha ofisi isipokuwa ni wanachama. NGC imekaa ikamtoa, akenda kotini akashindwa kesi, akataka arbitration, tukakubali arbitration hadi akae na sisi, tumpe send off, tukampa na document tunazo kama nimezionyesha. Hizi hapa ndio document zenyewe na saini zake mwenyewe. Sasa amekuwa ataka kurudi, sijui kwa njia gani, kwa sababu koti haiwezi kumpa, koti haina members. SUPKEM ina members, members wamemkataa, na chama chake kile alosimamia pia si members, na wale alokuja nao wote si members, ni wametolewa. Kwa hivyo hana locus yoyote kwetu sisi. Sisi tumepata orders, tulipoona hivi tumepata orders kutoka High Court. Wao walikwenda lower court wakatukua zile order ambazo kwamba hazifai. Kisha pia vile vile wazunguka na barua ya Form H ya 2017 ambayo kwamba registrar aliwapa kuonesha kwamba Nzibo ni chairman hapo 2017, lakini hawakuja na Form H ya 2023, 2022, 2021, hakuna. Watuoneshe returns zao, na hilo ndilo jambo ambalo kwamba adanganya watu kwamba yeye ni amechaguliwa na watu na watu wamtaka na watu hawamtaki. Wameonesha waziwazi NGC kwamba hawamtaki.
Na je, akiendelea kushikililia msimamo wake,
Tumempeleka kotini na tunayo order hapa. Tumempeleka kotini tarehe 2 March apelekwa kotini kwa impersonation ya kudai madai ambayo kwamba hayuko.
Na pengine kwa Waislamu wote ambao wanaona mzozo huu, kauli yenu mbiu kwao mnapoendelea kutatua mzozo huu ni upi?
Twawaambia Waislamu wakae imara, wakae kimya. Tumewaambia serikali kwa sababu fujo hili limeletwa na registrar. Registrar ndo ameleta utata huu na tumemshtaki kwa mambo kama haya.
Kauli yako tukimalizia kwa Waislamu wote.
Umoja, na tuangalie mwenye haki ni nani. Haki ndiyo yenye kufuatwa. Mtu miaka 5 yuko kwenye uongozi, mtu ametolewa miaka 5, iwe leo aje kwa sababu ya watu fulani tu wamtaka against all members.
Asante sana. Huyo ni naibu mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu SUPKEM, wakitilia sauti yao na msimamo wao kuhusiana na mzozo ambao unaendelea. Hapo awali walikuwa wameshatoa tamko lao kuhusiana na mzozo huu, na ifikapo saa 7 ama saa 1 na saa 3 tutazidi kukuletea kauli ambao wamekuwa wakipeana hapo awali na uongozi ambao umesema hapo mbeleni watafanya nini, na pengine kauli yao pia kwa Waislamu itakuwa gani. Lakini kwa sasa nakurudisha kwako Khalid studioni.
Shukran za dhati Juni Karisa akiwa tu na baadhi ya viongozi wa Baraza la Waislamu nchini yani SUPKEM wakitoa tu lalama zao na taarifa zao kuhusiana na mzozo wa uongozi katika baraza hilo la Waislamu SUPKEM. Tukisonga mbele, hospitali ya matibabu maalum na mafunzo ya Chuo Kikuu cha Kenyatta imeanzisha upasuaji wa kurekebisha matiti ya waathiriwa wa saratani ya matiti. Mwenyekiti wa bodi ya hospitali hiyo Profesa Olive Mugenda amesema yamkini wanawake 10 watapokea huduma hizo kuanzia juma hili, na akatoa wito kwa serikali na wadau wengine kukadiria kutoa ufadhili kuwezesha waathiriwa zaidi kunufaika.
Hospitali ya matibabu maalum na mafunzo ya Chuo Kikuu cha Kenyatta iliandaa kongamano la kimataifa la wataalamu wa matibabu ambapo mwenyekiti wa bodi ya hospitali hiyo Profesa Olive Mugenda alisisitiza umuhimu wa upasuaji wa kurekebisha matiti ya waathiriwa wa saratani.
We are focusing on breast reconstruction, and the reason why we are doing that is that we can give these women a new lease of life.
Hospitali hiyo inasisitiza kwamba upasuaji huo si kwa madhumuni ya urembo tu, bali pia ni nguzo muhimu ya utaratibu wa kupona kwa wagonjwa hao, kwani unawezesha manusura kujiamini zaidi na kuboresha maisha yao.
A lot of them don't know what to do after the surgery, they don't have the knowledge, they don't have the resources, and therefore as a hospital, as one of the best cancer centers in the country, we are now thinking of how can we also help these women.
Mradi huo umewavutia wadau wa kimataifa huku wataalam kutoka Canada, Marekani, Argentina, Italia na Ghana wakishirikiana na wale wa humu nchini kufanya upasuaji huo.
The power of the government to still pushing, investing in education. But with education is the best way to change the life of patients.
Zaidi ya wagonjwa wa saratani 82,000 wameshughulikiwa katika hospitali hiyo tangu mwaka 2020, huku visa 2500 kati yao vikiwa vya saratani ya matiti.
But from the statistics, it shows that most of the patients who are coming, they are presenting stage 3 and stage 4 cancers.
Option that we can offer these young patients who present late with breast cancer is a mastectomy. Then, of course, we can see one of the challenges that we'll get is that they will not present, or we will make the diagnosis and then they disappear.
Mtazamaji, wengi wanamfahamu kutokana na jukumu lake la kiongozi wa mashtaka katika kipindi cha ucheshi cha Vioja Mahakamani kwenye runinga ya KBC Channel 1. Lakini David Aliwa anajishughulisha na mengi ikiwemo kunasihi vijana. Je, ni nini kilichompa Aliwa msukumo wa kufanya unasihi? Hii ni hadithi ya David Aliwa jinsi inavyosimuliwa na Mariambo.
Sauti zao zinadhihirisha ujasiri.
Eleza hii koti pale katika kazi ambayo
Lakini hii si kawaida kwa David Aliwa ambaye jukumu lake kama kiongozi wa mashtaka kwenye kipindi cha Vioja Mahakamani katika runinga ya KBC Channel 1 huenda linadhihirisha ari yake ya kuwasaidia wanyonge. Alitelekezwa na babake mzazi akiwa na umri wa miaka 7 huku mamake naye akiaga dunia miaka 7 baadaye kutokana na ugonjwa wa saratani. Ndoto ya David Aliwa ilikatizwa. Alichukua jukumu la kukimu mahitaji ya nduguze wadogo akiwa na umri wa miaka 14.
I was selling mandazi, Selling ice cream in Kayole. I did all those manual whatever jobs.
Na kwa usaidizi wa walimu na baadhi ya jamaa zake, Aliwa na ndugu zake walifanikiwa kupata kisomo. Na licha ya masaibu aliyopitia, Aliwa alijifunza mengi.
While growing, I saw what women were going through. That was unfortunately in the hand of my dad. My dad again passed on some few years ago, which is a man that I went personally to go and forgive him for the many things that he had done, unfortunately. So it made me want to understand why does a man come, you get maybe a family, and then you're not able to be there for the kid.
Na sasa kupitia kundi la waigizaji, Aliwa anawanahisi vijana na wanawake sio tu kwa kunoa ujuzi wao wa kuigiza bali pia maisha kwa jumla.
With my background, it has really helped me to be able to do things right. So, and you apply that with God and discipline, which I continuously teach young people. All that is a drive for me to wake up any morning to see them move to the next level.
Kile kilichomwathiri pakubwa ni kukataliwa na babake mzazi. Aliwa anapiga kisengere nyuma akikumbuka kisa kimoja ambacho babake aliyekuwa afisa wa uhamiaji katika kaunti ya Kisumu alivyomuuza yeye na ndugu zake wadogo kwa watu ambao hawakuwafahamu.
And so these Indians, they used to take children, African children, from people who are unable to be with them. And then what they do with you, they'll try to give you some schooling as you work for them. So we happened to be in that kind of a scenario for almost 2 years until our mom looked for us for a very long time. But luckily enough, she was able to trace where we were.
Kwa Aliwa kuhakikisha vijana wana hulka thabiti hususan katika mahusiano ni muhimu.
So I wanted to become different. And in that moment of becoming different, I looked at women differently. I always said I want to respect women. I want to make them be comfortable when they are with me. And then sometimes, of course, when I want to go to a relationship, the thing that used to come to my mind, now, when are you different? Are you different?
Fred Moya ni mmoja wa wanachama wa kundi la waigizaji na ni mmoja wa wasanii walionasihiwa na Aliwa. Amejifunza kuwa uzingativu na ukakamavu ni muhimu katika kuafikia malengo yake.
Hapa around nimelearn kuko mwanaume, you have to work, you have to be smart as a man, and you have to drive yourself to get what you want in life.
You have to struggle. If you fail, unfortunately, the society will not take it easy for you.
Bado alihisi wale watu.
Lengo lake ni kuwa mwigizaji tajika siku zijazo.
I really want to be a great actor in life, and I want maybe to become, not even want to become, I'm hoping one day I'll become an inspiration to many of the people who want to do acting.
Kama Fred, Ted Mutsi alipata usaidizi aliohitaji zaidi kwa kuzingatia ari yake ya uigizaji licha ya kupata pingamizi kutoka kwa familia yake.
Especially my father. But at the end of the day, he had to accept the situation and release me. So at least I can afford to pay my rent, buy my clothes, do shopping in the house, support also my family in one way or another.
Someone is going to die. Someone is going to die. Our wife is going to die.
Mpango wa kunahisi katika kundi hilo la uigizaji haujawasaza vijana wa kike.
I don't have a brother. I don't know how to handle a boy who's harsh. I don't know how to handle a boy who's rowdy. So he teaches us how to live with them.
Huku akijivunia kuwapa ushauri vijana zaidi ya 1000, anatumai kuwa japo mamake mwenda zake bado atamletea tabasamu.
I wish my mom was here to see what I've tried to do. Yeah, to tell her that I'm not disappointing you, Mom, I can do something. So that hard background, seeing the torture, seeing war, being left there, and not an easy one, has always shaped the person I've become.
Maria Yambo nikiripotia KBC Channel 1.
Shukran sana Maria Yambo kwa taarifa hiyo. Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China tunaangazia meli za Guangzhou ambazo ni za manufaa kwa mazingira na zinajulikana ulimwenguni. Tazama.
Meli ya kwanza iliwasilishwa kwa mteja mwishoni mwa Julai mwaka jana na ilipangwa kujengwa nane za aina hiyo, zote ambazo zinaweza kuendeshwa na mifumo ya injini ya LNG.
Kupitia baadhi ya faida katika ulinzi wa kijani na mazingira, tumevutia wamiliki wa meli kutoka duniani kote kuweka oda. Wakati wa kukamilisha oda umepangwa kuwa mwaka 2027 au hata mwaka 2028.
Kulingana na Li, karakana ya meli inafurahia utaratibu unaoongezeka na kasi ya mabadiliko ya kijani kibichi, na zaidi ya asilimia 60 ya maagizo ya sasa ni meli zenye injini mbili za mafuta ya methanoli au injini mbili za mafuta ya LNG. Ikilinganishwa na meli za zamani za kontena za mafuta, meli za kontena zinazotumia injini mbili zinaweza kupunguza asilimia 20 ya kaboni, asilimia 85 ya oksidi za nitrojeni na asilimia 99 ya utoaji wa salfa, ambayo pia iliafiki viwango vikali zaidi vya utoaji wa hewa duniani hadi sasa.
Mmiliki wake wa meli pia ni kampuni ya juu zaidi ya mjengo wa makonteina duniani, na kimsingi asilimia 80 ya maagizo yetu ni maagizo ya biashara ya nje.
Na mtazamaji, makala hiyo ya Ifahamu China ndiyo inatukamilishia Kurunzi Mashinani awamu hii ya kwanza, na kusihi usiende mbali, kwani narejea na mazungumzo ya moja kwa moja kwenye kipindi cha Tamrini. Susan Thuku ndiye alikuwa ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Usiende mbali.
44 Stanley is a mesmerizing gem of Johannesburg thanks to its shady courtyards, aged architecture, dining, authentic shopping, and living experiences. I'm with Brian Green, the brains behind this project, who's going to tell us a bit more about this urban oasis.